Hii ni sehemu ya 7 msikilizaji ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Ndoa ya Kupangiwa. Tulikuwa tumeishia pale kwenye show ya Muksini pamoja na bibi kuitwa Najima. Walikuwa wamekaa kwa muda mrefu katika nyumba moja kwa hajafanya mapenzi, lakini siku hiyo mpaka wanakaribia kumaliza kuvuana nguo ndipo wakiwa wamenogewa na zoezi lao. Muksini pia alikuwa ameweza kutoa kaptula ambayo alikuwa ameivaa pamoja na fulana na kubaki kwenye bukta. Ghafla mlango ulikuwa umegongwa kwa nguvu sana. Auntie Najima, fungua mlango. Auntie, fungua mlango. Ilikuwa ni sauti ya Shaima na Kim. Kwa kweli wawili hao walishtuka na kubaki wakiwa wamekodolea na macho. Wifi, fungua, tuna shida muhimu. Na Hafsati naye alikuwa ameongozana nao. Wifi, haupo ndani kwani? Hafsati alikuwa ameuliza na kusababisha Muksini atamani hata kumpiga, kwani hawezi kabisa kuacha watu hata mara moja. Nipo, kwa sauti ya kuhaha Najima alijibu na kuweza kabisa kuendelea tena na zoezi ambalo alikuwa amejiandaa kulifanya. Alihisi aibu baada ya kugundua kwamba alikuwa anataka kufanya jambo la aibu na Muksini. Walikuwa hata hawajafunga ndoa, lakini walikuwa tayari kabisa kufanya hivyo kitu kama hicho. Haraka alikuwa amewahi taulo lake na kuchukua nguo kabatini avae. Kilichoendelea msikilizaji utajua katika sehemu hii hapa ya 7, mtunzi akiwa ni Sumaya Mwendo, director wewe nikiwa na kusimulia simulizi tamu kweli kweli. YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix App. Unakuwa unapata simulizi kwa uzuri kabisa. Tunapo pamoja kujua nini kilijili katika sehemu hii msikilizaji ya 7. Muksini alimwangalia mwanamke yule alikuwa amepata aibu. Ina maana kwamba angelikuwa hivyo hata baada ya ndoa yao. Alishia kutabasamu tu, lakini alikuwa amepata ugumu moyoni mwake. Ina maana kwamba amekosa nafasi. Aliweza kuinuka na kuchukua nguo zake kisha akawa amekaa kabatini. Najima alikuwa ametoka bafuni anavaa na kushangaa hamuoni Muksini. Nipo kabatini, muwahi kutoka kabla sijafa na joto huko. Muksini alitoa sauti na Najima kama ametabasamu. Alielekea mlangoni na kufungua. Malaika wawili wadogo walimkumbatia haraka sana. Utaenda na sisi kwa babu Sabodo? Shaima aliongea bila hata taabu, kwani aliwahi kwenda nao mara kadhaa na walikuwa wanafurahi sana kila walipokuwa wanakutana na mzee huyo. Alikuwa akiwachukulia kama wajukuu zake na baadaye wangerejea akiwa nao, lakini mara hii haendi kurudi. Ni sawa, lakini mimi si nitarudi nao wifi. Najima please. Hafsat alisisitiza, na hapo Najima akaelewa maana Hafsat kuweza kuongozana na watoto. Msichana mdogo alikuwa akimwangalia kaka yake Yasiri kwa macho ya aina fulani hivi, mkanganyiko sana, japo alikuwa ni mdogo sana kwake, ambaye alikuwa amezidiana kidogo na Muksini. Wewe. Najima alitamani aongee neno kali, akakumbuka kuna Muksini ndani ya kabati. Anyway, ni wakati tu ambao yeye alikuwa amechimbukia, bila shaka umri unamsumbua, ila akiwa mkubwa kidogo ataelewa kabisa kwamba haruhusiwi kufanya hivyo. Wifi jamani, Hafsati aliweka sauti ya madeko. Sawa, ikiwa mtaruhusiwa, Najima aliwaambia. Tayari bibi ameturuhusu. Kim alijitetea. Sawa bwana Kim Mustafa Badru. Hapo Najima alihisi kucheka mara baada ya dogo kumalizia Badru, na mara moja akawaambia kwamba wakajiandae sasa ni muda mwafaka. Wakiwa wameondoka, na hapo Muksini akawa ametoka kabatini, alishusha pumzi zake kama vile alikuwa kakabwa ndani ya kabati hilo. Kuna nini juu yako? Najima alimuuliza kwa tabasamu. Na ni joto sana. Ni kama vile nguo zako zinatamani kuwekwa kwenye friji hivi, maana ndani joto sana ise. Muksini alimwambia na kumwangalia Najima ambaye alikuwa amevaa na kupendeza tayari, kana kwamba alikuwa akihudhuria sherehe. Unaenda kwenu tu unapendeza hivi jamani? Muksini alihisi wivu, kwani alikuwa akienda huko kwa nini? Baby, sikai sana. Hata hivyo si ni swala tu la muda tu na tutaonana tena. Kwa sharti. Muksini alikuwa na sura ya kuchanganyikiwa kabisa. Sharti gani tena? Nitakuwa nakuja kuonana na wewe kwa siri na hautazuia. Najima alimwangalia na kukumbuka kwamba shangazi yake hatomruhusu. Atagandana naye kila masaa. Bila shaka itabidi tu amkubalie Muksini ili asimuuzi, lakini sharti lile haliwezekani kabisa. Sawa bwana Muksini Yusuf. Muksini Yusuf Badru. Muksini alicheka kwani wote walikuwa wanapenda kukamilisha jina lao, hata kwa upande wa Kim ambaye bado alikuwa ni mtoto sana. Najima alisapoti kicheko hicho. Mustafa alikuwa amemaliza kula mchanganyiko wa ndizi ambayo ilikuwa imewekwa viungo vya kutosha na utumbo. Hakika hakujua kama atakula chakula hicho mwanzo alipokuwa amekitazama, lakini harufu yake ilimshawishi kula na mwisho akaonja kwanza. Alipoona akisikia utamu baadaye aliishia kula kila kitu kwenye sahani na hakubakisha kitu hata kidogo. Sijashiba. Saida alihisi kupagawa mwanzo, hakuweza kabisa hata kuweka kijiko mdomoni, lakini sasa hivi amemaliza kila kitu na bado anayo njaa. Ida niongezee. Mustafa alilalamika na kumwangalia. Ina maana kwamba Hujatosheka kabisa, usifanye ni kuseme vibaya kuwa wewe ni mrafi. Mustafa alimwangalia, tayari alikuwa amemsema vibaya, lakini haimaanishi kwamba hatataka kuongezewa chakula. Bado sijashiba, nahitaji chakula zaidi, Mustafa alijibu. Hata hivyo siku zote yeye amekuwa ni mrafi kwa ajili tu ya mapishi yake. Sijui kama kinapatikana tena. Shukuru kwa ulichokipata, la sivyo nitakwambia ukale kwa. Mustafa alichukua chakula cha Saida na kuanza kula. Ina maana kwamba alikuwa anataka kusema akale wapi? Bila shaka kwa Dr. Hirati. Unakula chakula changu? Kwa mujibu wa Tanzania bila shaka wapishi ushiba jikoni. Nahisi kabisa hivyo pia kwamba ulikuwa umeonja sana huko. Kwa hiyo niache nile. Mustafa hakuweza kabisa kumjali, alikuwa anazidi kufakamia chakula kwenye sahani ya Saida. Saida alibaki akifurahishwa na hilo moyoni, lakini usoni alionekana kuchukizwa sana. Samahani, sijali kama utakasirika, hata hivyo wewe ulikuwa umekunywa chai asubuhi, mimi hata sikuwa nimekunywa. Mustafa alizidi kufukia chakula. Asia alikuwa akiwaona kwa mbali, kwani yeye alikuwa amekaa kwenye sofa na wao wakiwa hapo kwenye sebule ya chakula. Aliweza kuwasikia malumbano yao. Ni kweli kabisa kwamba watu walikuwa wanapendana, sema tu basi yani. Ndio hivyo, mambo ni mengi yalikuwa yanajitokeza katikati yao. Hatamani kuona wakiwa wanatengana kwa ajili ya mtu fulani. Anatamani kudumu milele. Lakini vipi maadui wataacha salama ili hali kwamba wanaonea wivu kila alikuwa anapiga hatua? Hakika anawapenda sana wakiwa hivyo. Akiwa kwenye mawazo yake, mlango uligongwa na akafahamu mtu aliyekuwa amewasili hapo atakuwa ni nani. Kwani kwanzia wamehamia hapo, mtu pekee ambaye alikuwa anakuja na kutoka ni Garibu, na mtu aliyekuwa anampeleka sokoni mara nyingi ni Garibu. Kwa nini sasa awe na shaka? Aliinuka na kwenda kufungua mlango. Karibu. Sauti laini kutoka kwa Asia iliufanya moyo wa Garibu kulainika. Bila shaka mwanamke huyu alionekanika mrembo sana. Licha ya kuwa mtumishi wa ndani, lakini bado alikuwa na mwili mlaini, na au ni kwa sababu alikuwa akifanya kazi kwenye familia tajiri na waliwajali watumishi wao. Hakuweza kabisa kuitikia kukaribishwa wala kutoa salamu kwa Asia, bali alibaki akimtizama tu usoni. Asia aliona aibu baada ya kuyagundua macho yake. Samahani, karibu ndani. Aliinamisha kichwa chake na kumkaribisha tena, na hapo Garibu alishtuka kutoka kwenye fikra zake finyu, kwani alikuwa akiwaza nini eti? Alimwazia mjakazi wa bosi wake kama Waridi au nini? Alihisi kupagawa kabisa kila alipokuwa akimpamba kwenye fikra zake. Baada ya mlo, Mustafa alikuwa amekaa sebuleni na Garibu, huku Asia na Saida walikuwa wametoka nje ya nyumba na kukaa kwenye bustani kwa utulivu bila hata bughudha. Umepata kumfahamu mtu ambaye aliyefanya hivyo? Mustafa alimwangalia Garibu ambaye alimpatia karatasi fulani. Bila shaka kamkubwa. Mtu hakuwa mwingine zaidi ya Dr. Izani. Sielewi kwa nini alikuwa amefanya hivyo wakati Dr. Ilati alikuwa mke wake wa zamani na mama wa mtoto wake. Garibu alibaki amini kabisa yani. Kwani siku nakamatwa na kwenda kutendeshwa dhambi hiyo, Dr. Izani alionekana kuhudhuria? Hapana kamkubwa. Dr. Izani hakuonekanika kushiriki kabisa kwa chochote kile na watu wao. Hata mimi nimeshangaa, lakini sijui kwa nini na mashaka sana na mtu aliyekuwa amemtoa mahabusu baada ya wewe kuweza kumweka kule. Bila shaka atakuwa ni mtu mwenye nguvu kama mimi au wa kuendana na mimi. Mustafa alijibu bila kuogopa kitu. Uliweka mtu wa kumfuatilia? Mustafa kauliza. Ndio. Na amesema kwamba anaweza kunipa taarifa leo jioni, kwa nini kama vile ana miadi fulani hivi. Aliongea na simu yenye utata asubuhi ya leo alipokuwa ametoka kwa Dr. Hilati. Mustafa alishtuka, alikuwa kwa Dr. Hilati? Hiyo inamaanisha kwamba hakuna usalama huko. Bila shaka kuna madhara kwa Hilati. Aliuliza kwa tahadhari Mustafa ili afahamu. Dr. Hilati alikuwa rafiki yake wa karibu sana na alikuwa akimjali kipindi yupo mpweke. Hata mwanae pia alikuwa anamchukulia yeye kama baba kwa sababu alikuwa anawajali sana. Bila shaka hawezi kabisa kumwacha peke yake. Sifahamu kwani hajafika nje leo. Sifikiri usalama juu yake. Inabidi jioni niende kumuona, lakini hakikisha kama mke wangu hafahamu kuhusu hilo. Sitaki kukosa mlo wangu wa usiku, ni hatari sana kwa afya yangu. Mustafa alijitetea. Garibu alibaki bila kusema neno lolote lile. Hapo awali kaka mkubwa aliweza hata kukaa siku nzima na nusu bila kula na asingehofia afya yake, lakini leo hii hakuwa na usemi. Vipi kuhusu askari wa Badru? Kuna jipya gani huko? Garibu alikumbuka kwamba alihudhuria huko asubuhi ya siku hiyo na kumkuta Mauridi Badru akiwa anahudumiwa na daktari. Alionekana mdhaifu na mgonjwa, lakini pia alimhofia kiafya. Hata aliuliza tatizo lilikuwa ni nini, akaambiwa kwamba alikuwa ameanza kutumia madawa ya kulevya. Kaka mkubwa, kuna habari mbaya huko. Garibu alikaa kwa ukakamavu na kumpa taarifa nzima hadi Muksini Akampeleka Mauridi kule. Moyo wa Mustafa ulianguka bila kupenda. Kwa nini kaka yake mdogo mzuri na mwelevu kama Mauridi akajihusisha na mihadarati? Hakika alihisi kupoteza tumaini na utandawazi wa sasa. Sidhani kabisa kama ni utandawazi kaka mkubwa, kwani anaonekanika kuhofia jambo baada ya kubanwa na askari wa Badru. Alikuwa akitetemeka na kusema kwamba iwapo kama ataachwa basi watamuua, na tayari walikuwa wamemwahidi vitu vingi sana vibaya. Mustafa alishtuka, ni nani mwenye uwezo wa kuweza kumtisha kijana yeyote kutoka katika familia ya Badru? Nani yule ambaye anaweza kufanya hivyo kwa kijana wa Badru? Mustafa akauliza kwa hasira sana. Sijui, lakini bado tunafuatilia. Gharibu alijibu huku akiwa na hisia mbaya kwamba wangeonekanika wazembe, kisha akakumbuka jambo. Hakuna anayefahamu wala kutilia shaka juu ya jambo hili kwa Mauridi isipokuwa watu wawili tu, na wewe pia ukiwa ni watatu, kaka mkubwa. Mustafa alimtazama kwanza, ina maana kwamba baada ya Muksini nani mwingine ambaye anafahamu? Shangazi pia anafahamu hili? Mustafa alipata hofu dhidi ya shangazi yake. Hapana. Hapana, hakika kwa pili kuhusisha hilo na kuambia kwamba alikuwa ameenda ziara ya michezo na wanafunzi wa kiume, lakini anayefahamu juu ya hili ni kaka Aziraji. Aziraji? Mustafa alihisi kupagawa. Kati ya Aziraji na Muksini nani ambaye alikuwa ameanza kumuhisia vibaya? Aliuliza akitaka kujua iwapo Aziraji alikuwa amechukua hatua yote kama kaka. Kwa kweli wa kwanza kuweza kufahamu hilo alikuwa ni Aziraji Badru, lakini hakufanya lolote ile zaidi ya kuweza kumwacha aendelee na mihadarati. Ila Muksini bado alipofahamu muda huo alichukua hatua na kumleta kwetu. Oh, sasa naelewa. Huoni kama watu hao wanaomrubuni wanaweza kuwa na mahusiano kidogo na Aziraji? Kwanza hata kutoka kwa Hizan nashuku kabisa kama aliyehusika ni yeye. Mustafa aliongea hivyo akiwa sahihi kabisa, japo hakuwa na ushahidi. Ni sawa, bado tunachunguza. Hakikisha hamchukui hatua yoyote ile kwa haraka mpaka kila kitu kikamilike. Sio rahisi kuweza kuishi na nyoka ndani ya jumba moja. Usalama katika familia bado unakuwa ni mdogo sana. Kila anapokuwa anamwazia Aziraji na mambo anakuwa anayafanya. Mustafa aliongea kulalamika na Gariba akamuelewa. Aliweza kuondoka baada ya kuongea naye kwa muda kadhaa. Bwana Badru, hutanitoa nje kwa chakula cha jioni usiku wa leo, lakini nimechoka kukaa ndani kama mfungwa. Said alimsogelea Mustafa na kumwambia akiwa yuko na nia ya kutoka. Mustafa alipata hisia ngumu kwa wakati huo. Jioni ilikuwa inafaa kwenda kumwona Dr. Ailat, lakini hakutakiwa kabisa kumkatalia mke wake, kwani bado alikuwa anambembeleza kusamehewa. Anawezaje kukataa kutoka naye kisa tu eti anataka kumwona Dr. Ailat? Awe. Mbona umekaa kimya? Huruhusiwi kutoka na mimi? Bila shaka angelikuwa ni Dr. Mustafa hakusubiri kuruhusu midomo yake kila alipokuwa anataka kutamka jina Dr. Haidat. Hayupo tayari kabisa Haidat awe ni kikwazo katika kila jambo lao. Saida alitulia kwenye busu tamu la Mustafa na kushindwa kabisa kusema jambo. Mustafa alikuwa akimweza kila wakati akiwa amemkosea. Na achaje kwenda popote na wewe? Bila shaka lazima nifanye kila kitu utakacho, malkia wangu. Saida alimwangalia bila hata kumwamini. Mpuuzi wewe. Mustafa alichoshwa na tabia yake ya kumtukana kila wakati. Nimekosea nini kwa sasa hivi hadi nakuwa mpuuzi? Unaniita malkia kinafiki? Bila shaka sio malkia ambaye anaweza kusukumwa kwa nguvu kisa tu anatetea penzi kwa mfalme wake kwa kumzaba kofi moja kati ya kimada wa mfalme wake. Mustafa alijuta kuuliza swali lake. Ida, mimi ni mume wako na baba wa watoto wako, hufai kabisa kunishushia hadhi kiasi hicho. Mustafa hakupendezwa kabisa na maneno yake magumu ya kila wakati. Saida hakumjali, laiti kama angelikuwa yupo kwenye nafasi yake bila shaka angeweza kufanya mambo magumu zaidi hayo. Alielekea chumbani kwenda kujiandaa na Mustafa akamfuata nyuma. Aziraji aliwasili katika mgahawa mmoja wa kawaida sana. Akakaa kwa dakika kadhaa akiwa anamsubiri mtu fulani. Alikuwa na hasira baada ya kuona yeye ndio ambaye alikuwa ameenda kumsubiri mtu mwenye shida naye. Ni kama dakika tatu zilipita ndipo mtu alikuwa ameweza kuwasili akiwa na gari yake aina ya Harrier. Aziraji alichukizwa, akatamani hata mfuate huko nje amchape kibao. Dr. Izani alikuwa amependeza sana kimuonekano, japo mavazi yake hayakuonekanika kuwa ya bei ghali sana kama Aziraji, lakini alikuwa akijua kujipenda sana. Alimuona Aziraji akiwa anatumia kinywaji taratibu kabisa. Alimfuata na kuvuta kiti nyuma kisha akawa amekaa juu yake. Habari bwana Badru. Dr. Izani alisalimia kwanza. Ndio muda ulioniahidi kufika hapa. Aziraji hakuwa na wakati wa kuweza kuitikia salamu yake.
Bwana Badru, nisamehe kidogo, nilikutana na jamu hapo barabarani. Hata hivyo nimefika kwa haraka sana baada ya kuvunja sheria za barabarani, japo sijasababisha madhara kabisa. Dr. Izani aliinua mkono wake na mhudumu alikuwa amefika mara moja. Aliagiza kinywaji pia. Haya, sema haraka shida yako, nina shughuli nyingi sana za kufanya. Aziraji hakutaka hata kuonekanika na mtu huyo kwa watu. Vipi kama angeweza kutokea mtu ambaye alikuwa anawafahamu? Sawa Bwana Badru, lakini ni kweli nina jambo moja nahitaji msaada wako. Sina mtu mwingine wa kunisaidia zaidi yako kwa sasa. Aziraji alijaribu kuweza kumfikiria mtu alikuwa anataka msaada upi. Kwani kumtoa jela si ulitosha kabisa kumsaidia? Kiufupi, maisha yangu sasa hivi ni kama yanaelekea mwisho. Naweza kukubali kupoteza kila kitu, lakini sio damu yangu. Mwanamke huyu kadhamiria kabisa kuweza kunimpokonya mwanangu na kumpatia Mustafa Badru. Hilo ni jambo lisilovumilika kabisa. Aziraji alimtazama, ina maana yeye ni mwanaume wa aina gani ambaye asiyeweza kupigania haki yake hata ampatie mtoto wake? Hayo ni mambo ya familia yako. Mimi nawezaje kuweza kusuluhisha? Unaona labda mtoto sio wako kweli? Aziraji alimdhihaki na kunywa zake bila hata kumjali. Hapana Bwana Badru, ninao hakika kabisa kwamba mwanangu Adri ni wa kwangu kabisa yule mtoto. Dr. Izani alikuwa na huzuni kila alipokuwa anamwazia mtoto wake aliyekuwa anamuita mjomba mkorofi badala ya kumuita baba. Hata alikuwa amembeba alipokuwa mchanga. Dr. Izani akaendelea kunungunika tu hapo akiwa anataka msaada wa Azraji kwa hali yoyote ile. Azraji alifikiria na kupata wazo wakati huo. Kwa nini asitumie njia hiyo kuweza kuwaunganisha Dr. Hailat na Mustafa kisha Saida atakasirika na mara hii hakika hawezi kabisa kumsamehe Mustafa. Unajua nini? Sijui kuhusu wewe, ila ningelikuwa mimi bila shaka ningepambana kumpata mwanangu. Unaweza hata kwenda kumshtaki huyo mwanamke ambaye anayepanga kudhulumu mtoto waziwazi kabisa kwa kutumia kipimo cha DNA. Hawezi kuchomoka hapo. Nina kabisa kwamba atashinda na wewe utapata haki ya kuweza kumchukua mtoto wako, na sheria haitamruhusu kuweza kumchukua tena. Zaidi tu atapewa siku za kuweza kumuona tu. Hapo unaweza kumbadilisha mwanao na kumweka upande wako. Aziraji alifunga ukurasa wa maneno yake marefu na kutumia kinywa chake. Mwana aliwaza kitu. Sasa atakuwa ameua ndege wawili kwa jiwe moja. Bila shaka Saida ataachana na Mustafa huku yeye akiwa karibu na Saida. Kwani atamfanya Dr. Hailat ashindwe kesi na aigize kuwa kichaa kwa kumtaka mwanae. Bila shaka Mustafa hawezi kabisa kuvumilia hilo. Atahakikisha kwamba anatafuta mwanasheria wa kuweza kumsaidia Dr. Hailat, na hilo litamvuruga zaidi Saida. Na yeye atahakikisha kwamba anakuwa yuko bega kwa bega na Saida na kumkutanisha makusudi kabisa na Mustafa akiwa anampambania Hailat. Hapo Saida hataweza kabisa kuvunga kumwacha huyo mtu. Ni kweli kabisa Bwana Badru, mawazo yako ni sahihi kabisa, lakini pia akisaidiwa na Mustafa Badru je? Ndio maana nimekuambia kabisa kwamba uandae DNA mapema. Uandae ushahidi utakaothibitisha kabisa kama mtoto huyo ni wa kwako wewe, na ushahidi kuwa mwanamke huyo alikuwa anakusaliti na mwanaume mwingine. Mkiwa mko ndoani, bila shaka utashinda kabisa. Azilaji alimtia moyo. Asante sana Bwana Badru, hakika wewe upo tofauti sana. Sielewi kwa nini familia ya Badru haimchukulii maanani mwanaume mzuri mwenye moyo mzuri kama wewe. Azilaji alikaa kimya tu, kwani alikuwa analifahamu hilo. Akiwa kwenye mawazo aliona sura ya mtu ambaye alikuwa anahisi kumfahamu kabisa japo sio sana, na hakumbuki alikuwa amemwona wapi. Baada ya Hizani kuondoka na mtu huyo pia alikuwa ameondoka zake. Alikuwa ni kama vile alikuwa anamfuatia Dr. Hizani. Hakutilia shaka sana, lakini alihisi kabisa kama hastahili kubaki hapo hata kuonekana na Hizani kila wakati, maana ni hatari sana kwake. Saida Mustafa alikuwa amewasili kwenye tafrija moja kubwa sana ambayo ilikuwa inahusisha waimbaji maarufu kutoka Zanzibar wa taarabu. Saida na Najima walikuwa ni wapenzi sana wa taarabu. Saida hakuweza kabisa kujizuia kuyatoa meno yake yote nje baada ya kuwaona. Wow, Mustafa, uliwezaje kunileta hapa? Hakika huu utakuwa ni mtoko wangu bora zaidi. Saida aliongea kwa bashasha sana. Mustafa kabaki hoi. Kila mara alipokuwa amemtoa Saida kuenda kwa matembezi, angeweza kusifu na kusema ulikuwa ndio mtoko wao bora zaidi. Hajui upi sasa ulikuwa ni bora zaidi ya mwingine. Napenda sana kuweza kuwashuhudia wasanii wa taarabu wakiwa wanatumbuiza kwenye majukwaa live. Mustafa alibaki kimya akiwa anamwangalia tu. Ilikuwa ni hoteli kubwa na mpya ambayo ilikuwa ikizinduliwa siku hiyo. Na hata alikuwa amepewa mwaliko tangu zamani sana, lakini hakufikiria kabisa kama atakuja. Ila kwa kuwa Saida alikuwa anataka kutoka, hakuwa na wazo la kuweza kumpeleka kwingine zaidi ya hapo. Asante Mustafa. Alimkumbatia na kumbusu, kisha akawa ameenda kuchanganyikana na wanawake wengine ambao walikuwa wako wanakuja wakijimwaya mwaya tu hapo na taarabu ambayo ilikuwa ikiimbwa na msanii maarufu kutoka kwa Zanzibar. Mustafa alibaki hoi akiwa anamshangaa. Hivi ndio alikuwa na hasira muda mfupi uliopita, lakini anaonekanika kuwa na furaha na kuimba kila mstari ambao kunaimbwa na huyo msanii wa taarabu, mke wa mzee Yusuf. Tena ilionekanika kabisa kwamba alikuwa akijua kwenda na wengine walivyokuwa wanacheza. Hakika ni mzuri zaidi anapochangamka. Tabasamu lake lilikuwa limefifia baada ya kuweza kuwaona wanaume kadhaa wakiwa wanamtupia jicho la matamanio mke wake. Ina maana hawakuwa na aibu kuweza kumwangalia hivyo mke wake. Kwani wao hawana wake zao? Bila shaka hata wasamei wapo kama watamsogelea hata kidogo, nawaambia. Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Sawa, ngoja tuangalie. Akiwa amemwekea Saida ulinzi wa macho, kuna mwanaume aliwasili kando ya Saida na akamwangalia kwa nyuma alivyokuwa anacheza cheza. Mustafa alishindwa kabisa kuvunga, aliingilia kati. Ilibaki kidogo tu ampige ngumi ya kichwa mtu huyo. Bahati nzuri Saida aligeuka na kumuona Mustafa. Akampa jicho la onyo na Mustafa kaacha. Hapo Saida kuweza kuendelea kucheza akamshika mkono Mustafa akawa ametafuta eneo akawa amekaa. Mwanaume alikuwa akimwangalia Saida alibaki akitoa macho tu. Anathubutu vipi kuweza kukuangalia namna hii? Mustafa alipata hasira. Achana naye Mustafa. Hata hafananishi kabisa na wewe eti. Saida alimtia moyo na kumkumbatia mkono wake. Sielewi kwa nini tumekuja hapa. Mustafa alihisi kana kwamba vile wanaume waliopo pale wote walikuwa wameweka macho yao kwa mke wake. Bila shaka watamuibia. Tuondoke hapa. Aliamuru na kuinuka haraka sana akiushika mkono wa Saida ambaye hakujiinua. Kuna nini kwani? Mustafa aligeuka na kumuuliza. Mustafa. Saida aliweka sura ya madeko na kugoma kabisa kuandamana naye. Mustafa alimwangalia mwanamke huyu mwenye sura ya kubembeleza akashindwa kabisa kuelewa hivi kweli alikuwa anafaa kuvumilia kuona mke wake akiwa anaangaliwa na wanaume wengine, au bora arejee tu nyumbani ili akawa anamuona peke yake. Natamani kuona tafrija ikiisha bwana. Bado kuna nyimbo nyingi sana zijaimbwa hapa baby, please. Saida alimbembeleza Mustafa alitafakari, ukizingatia Saida hakuwa na muda mwingi tangu aongee naye vizuri, alilazimika kubaki. Baada ya tafrija kuisha, hatimaye Garib aliendesha gari kuwarejesha wawili hao nyumbani. Saida alikuwa amechoka sana kwani alikuwa amecheza mno. Alianza kuhisi usingizi taratibu sana na mwisho wa siku alimkumbatia Mustafa na kumlalia kimya kimya. Mustafa alifurahishwa sana na tukio hilo, mwisho akamkumbatia vizuri asijisikie uchovu. Garib akatabasamu. Uliweka miadi niliyokuagiza leo? Mustafa alikumbuka maagizo yake juu ya kumtembelea Dr. Idati. Ndio, lakini nilimpigia na kumwambia kwamba utafika kwani ulikuwa umempa muda wako bibi Saida. Nimecheka mzee baada ya kujua kinachokuja hapa. Nilikutuma ufanye hivyo mimi. Mustafa alitamani kumfokea hata ampige kichwani, ila alisita kwani Saida alikuwa kalala kwa utulivu sana. Sawa, tutajadili baadaye. Mustafa alihamishia akili yake kwenye uso mzuri wa Saida. Moyo wake ulikuwa na amani na furaha tele alipokuwepo karibu yake. Kwa kweli mwanamke wake ni mzuri na anadhani hivyo. Waliwasili nyumbani na gari ikasimama. Mustafa alimnyanyua Saida kama ameelekea ndani. Walipofika chumbani akawa amemlaza kitandani ili akaoge ajiandae kulala. Saida aliushika mkono wake na kumvutia karibu yake. Mustafa anashindwa vipi kumsogelea eti? Mustafa, ni busu hapa. Sauti ya Saida ilishiria kana kwamba alikuwa kalewa. Nini? Mustafa hakuamini kabisa na ghafla Saida akafungua macho yake. Nimesema ni busu hapa. Saida aliushika mkono wa Mustafa na kuushikilia kwenye kitovu chake. Mustafa akatabasamu. Hivi Saida alikuwa anamaanisha au? Aliweza kuiangalia macho yake aliyokuwa amelegea hapo, ndipo kama amekumbuka kwamba alikuwa amemuona akinywa kinywaji fulani hivi, lakini hakikuwa kilevi kikali sana. Mbona amelewa? Labda mtu fulani alikuwa anataka kuchukua faida tu dhidi yake, iwapo kama angeweza wangechelewa kidogo kuondoka. Ida, upo sawa? Mustafa alimuuliza kwa wasiwasi. Saida akaanza kutoa miguno isiyoeleweka. Mustafa, joto, nitoe nguo hizi. Saida aliinuka na kuikumbatia shingo ya Mustafa aliyekuwa amebaki haelewi. Saida alileta uso wake mbele na kumwangalia kwa macho yaliyokuwa yamelegea sana. Nibusu mdomoni. Mustafa akatabasamu, aliweza kumshika vizuri na kuhisi kupagawa. Ina maana kwamba Saida alikuwa akimtania. Aliweza kumbusu mdomo wake kwa utulivu sana. Mara Saida akamsukuma ghafla, hata unisaliti na mtu mwingine. Saida aliongea mambo yasiyoeleweka kwa wakati mmoja. Mustafa akabaki hoi. Alitaka busu muda huo huo na mara hii tena akakumbuka kusalitiwa. Saida alijitupa kitandani kama mzigo na kulala. Kisha kainuka na kuvua gauni yake ambayo alikuwa kaivaa bila hata kujali. Mustafa, nitoe sidili yangu.
Saida alilalamika na Mustafa akasogea na kumtolea kweli. Mustafa alipata kazi siku hiyo kwani alikuwa na mtu asiyekuwa na akili timamu. Baadaye Saida akajilaza kitandani akapitwa na usingizi kidogo. Mustafa kama ameinuka akazana amelala, mara Saida akalalamika. Unaniacha unaenda kwake tena, si ndio? Mustafa alikuwa hoi. Akamrukia tena hapo kitandani na kumshika vizuri akamuinua. Unafanya nini wewe? Umekataa kunibusu wala hutaki kulala na mimi, mwenzio nimekumisi. Maneno yaliyokuwa yametawala kwenye uso mdogo na mzuri wa Saida yalimwacha Mustafa hoi. Masikio yalisimama kwa msisimko huku uso wake ukiwa na rangi nyekundu kwa hisia. Ni lini alikuwa anataka kufanya hivyo? Saida alikuwa amelegeza shingo yake na kumwangukia begani huku mikono yake ikiwa inapita mgongoni mwa Mustafa. Saida hakuwa amevaa kitu chochote kile kwa wakati huo kwani alikuwa amevua akidai kwamba ni joto. Mustafa alisisimka na kutamani kufanya jambo wakati huo, lakini Saida bila shaka atamua kwa maneno yapo kama ataamka akakuta Mustafa akiwa amemfanya naye chochote kile. Mustafa alimshika mbele yake na hapo Saida akawa ameanza kumbusu. Mustafa hakuwa mpuuzi hata asipende kinachoendelea. Mustafa, wewe ni mtamu sana. Saida aliongea maneno hayo akiwa haijielewi kabisa, iwapo kama angelijua baadaye kwamba alikuwa ametamka maneno bila shaka angejichimbia kaburi mwenyewe. Kweli mimi ni tamu yako. Mustafa naye hakubaki nyuma. Basi usiniache hata kama nikiwa na hasira. Mimi nikinuna ndo nakuwa nadeka hivyo. Saida aligeuza macho yake hapo Mustafa kama amehisi kupoteza dira ya dunia. Mambo yalikuwa ni mambo hadharani staili ya kila aina kwa ajili tu ya kuweza kufurahishana na zilitumika ndani ya chumba hicho aisee. Mustafa alijua sana kuweza kuzitumia siku alizokuwa ziko nje ya familia bado akiwa na Saida. Baada ya masaa kadhaa kupita akiwa amelala Mustafa na Saida kwa utulivu, ghafla simu yake ikaita. Mustafa alijiinua taratibu kutoka kitandani kama amepokea simu iliyokuwa imepigwa. Ilikuwa inatoka Dr. Hairati. Mustafa alichukizwa na mwanamke huyu, anajua fika kwamba yeye ana mke, sasa kwa nini anakuwa anampigia wakati huu? Alichokifanya ni kukata simu yake na kuweka pembeni. Simu haikukoma, ikaita tena na mpigaji ni yule yule. Mustafa akapokea kwa hasira sana. Hairati, usifanye mambo kwa magumu. Mimi ni rafiki yako sawa, lakini tambua kabisa kwamba nimeoa, ninaye mke wangu. Upande wa Hairati alikuwa amevurugwa kabisa, amerukwa na akili, hata alihisi Mustafa ndo msaada wake, lakini anaongea habari ya kwamba ana mke. Najua kwa nguvu alifoka hadi Mustafa mwenyewe akashangaa. Una mke sasa, mke mzuri na familia tulivu, unawezaje kuwa karibu na mwanamke huyu mjane aliyeachika na sasa hivi analazimika kuweza kumwachia mwanae anajiona? Dr. Hairati hakuwa akiigiza, kwani sasa hivi huu mpango hakuwa akaambiwa. Mustafa tangu awepo hakuwahi kuongea hivyo na Dr. Hairati. Kwa kweli alikuwa anahisi kuvurugika ubongo. Kitu pekee ambacho alikuwa anaweza kufanya ilikuwa ni kukata simu kwanza ajitulize. Aliweza kufikiria mambo mengi sana kwa wakati mmoja. Dr. Hairati kweli yupo kwenye kipindi kigumu. Mwanamke huyu hakumwacha hapo nyuma kabla hajaoa kipindi alipokuwa amepata matatizo, wala hakumwacha alipokuwa amefiwa na mkewe. Lakini mwisho wa siku yeye amefanya nini? Ameishia kumuingiza kwenye mtihani wa kuvurugana na jamii, akionekanika ni mwanamke asiyefaa kwa sababu ya maadui zake tu wasiojulikana. Akiwa anatafakari, mara ujumbe kwa umeingia kwenye simu yake mapema sana. Alifungua kama ameangalia kichwa kimeandikwa, Mustafa, katika nchi mimi sina kimbilio kubwa kama wewe, hata kama nikiingia kwenye matatizo. Ni kweli kwamba nilikuwa nimeajiliwa katika hospitali yako, lakini maisha yangu bado ni duni sana kulinganisha na wewe. Nilikuwa na furaha hapo awali wakati nilipokuwa nimeolewa, na hata nikabaki mwenye furaha zaidi baada ya kupata mtoto. Lakini kosa langu kubwa maishani ni wema wangu kwako umevuruga kila kitu, Mustafa Badru. Nilikuwa bega kwa bega na wewe kama rafiki na kusababisha mfarakano baina yangu mimi na mume wangu hadi nikaachika. Sio tu hivyo, na hata mtoto wangu pia akakataliwa na familia yake upande wa babani. Alikuwa na furaha pindi alipokuwa anaona ukiwa unamjali na hata akaanza kukuita baba. Sikumwambia, lakini mtoto huaga anafanya uchaguzi kulingana na pande anazokuwa anaona. Sikulazimishi kuwa karibu yangu, nitavuruga ndoa yako, isipokuwa namtaka mwanangu. Mwanangu amechukuliwa Mustafa, natumai unaweza kunisaidia juu ya hili. Nahisi kama atapoteza maisha mimi. Akaweka vimoji vya kulialia pale. Mustafa angefanya nini sasa zaidi tu ya kubaki na butwa? Hafai kumwacha hivi. Hakika mwanamke huyu kapitia mengi sana. Alichukua simu yake na kurejesha ujumbe. Uko wapi sasa hivi? Dr. Hairati akajibu, nipo nyumbani Mustafa. Nahisi kama ni pangoni, nahisi ni utupu moyoni. Alieleza hisia zake kwa kina sana huku akiwa na hakika kabisa kwamba Mustafa atawasili hapo. Na kuja sasa hivi. Mustafa alijibu hivyo na kubadilisha mavazi haraka. Mama alikuwa anashukuru mtu aliyekuwa amempa kilevi Saida, maana angepata shida wakati wa kumwaga.
Wakati anataka tu kuondoka, Saida akawa amesikia kamuita kwa sauti ya kilevi, Mustafa, unaniacha mwenyewe tena? Mustafa alishtuka kiasi kwamba moyo wake ulikaribia kulipuka. Mimi ni mke wako halali, yaani rafiki yako tu. Kwa maneno hayo Mustafa alihisi kabisa Saida anaigiza kulewa. Aligeuka na kurejea kitandani taratibu. Alisogea mpaka alipokuwa amekaa Saida na kumwangalia vizuri. Mustafa, nikumbatie, nahisi baridi. Saida alizidisha kuongea kwa ulevi. Mustafa akaelewa kabisa Saida bado ana kilevi kichwani. Aliweza kumkumbatia na hatimaye Saida akaonekana kutulia. Mustafa aliangalia saa mkononi mwake, ilikuwa ni saa 7:18. Aliona kama vile amechukua nusu saa nzima kumbembeleza Saida, kisha kama amemlaza vyema kabisa huku nafsi ikiwa inamsuta kabisa. Samahani mke wangu, najua nafanya makosa makubwa kwako, lakini sina njia nyingine. Khairati ni rafiki yangu na mwanamke ninayemthamini sana. Please, nitarejea mapema sana kabla hujaamka. Alimbusu kwenye paji la uso kisha akanajichomoa kwake na kuondoka taratibu. Mustafa, usiende. Saida alinungunika kana kwamba alikuwa akielewa kila kitu, lakini hilo alikumzuia Mustafa kufungua mlango na kuondoka kimya kimya usiku ule. Baada ya dakika mbili kupita, Saida alionekana dirishani katika chumba alichokuwa amelala na mume wake, akiwa amesimama akiangalia gari ya Mustafa ilivyokuwa inaishia getini. Moyo wake ulimuuma sana haswa alipokuwa anaangalia saa ukutani. Ulikuwa ni usiku wa 7:20, lakini tayari mume wake amediriki kabisa kumwacha kitandani na kumfuata mwanamke mwingine. Kwa kweli hakuwa ameelewa, bali alikuwa anajifanya tu kwa kila kitu. Na hakuwa na tumaini kama Mustafa ataondoka. Hapaona kabisa kwenye maisha yake yeye, upendo wake haukuwa na nguvu hata kidogo. Kwa nini Mustafa? Kwa nini? Saida alipiga kelele na kuanza kuvuruga vitu chumbani akiwa haamini alichokuwa anakiona mwenyewe. Kweli mume wake amemwacha ndani kwa ajili ya mwanamke mwingine. Saida alikaa chini na kuanza kulia mwenyewe baada ya kugeuza chumba kuwa jalala. Alilia sana siku hiyo na aliona kabisa hana thamani kabisa mbele ya upendo wenye nguvu baina ya Khairati na Mustafa. Mustafa aliwasili nyumbani kwa Dr. Khairati na kuingia ndani baada ya kukuta mlango upo wazi. Nyumba iligeuka kuzimu kwa wakati huo, kwani kila kitu kilivurugwa kwa upande wake. Hivi kweli alikuwa hai mtu ndani? Mustafa alibaki hoi na kuhisi kama alikuwa amechelewa sana. Khairati, Adili, Mustafa aliita kwa wakati mmoja, na mtu pekee ambaye alikuwa ametokea alikuwa ni Dr. Khairati. Alihisi labda alikuwa amepata pumziko na mwokozi wa nafsi baada ya kuweza kumwona Mustafa. Alimkumbatia haraka na kuanza kulia bila hata kusita. Mustafa, Adili hayupo. Wamemchukua mwanangu, anataka kunipokonya mimi. Nifanye nini jamani? Na kuomba msaada wako. Dr. Khairati alilia sana akiwa anambembeleza Mustafa. Khairati, tulia hapa. Tulia kwanza, hebu nieleweshe nikuelewe. Mustafa alimtuliza na kutafuta sehemu ya kukaa kwani nyumba haikueleweka. Mustafa alimuomba msichana wa kazi arekebishe mazingira nyumba ikae sawa, wao wataongelea nje. Mustafa mwanangu, Hizani katika watu ambao wamemchukua mwanangu anadai kwamba mimi nataka kumdhulumu haki yake. Dr. Khairati alikuwa ameketi kwenye kiti kimojawapo tu nje ya bustani yake na kubaki akiwa anauma vidole vyake tu vya mikono bila kujua kwamba alikuwa anapoza maumivu yake. Nifanye nini mimi? Mustafa alimwangalia uso wa mwanamke huyu aliyekuwa anaonekana mpole na msafi wa nafsi na mchanga kupitia yote hayo. Hakuna ninachokihitaji maishani zaidi yake Mustafa. Dr. Khairati alizidi kulia na kulalia meza. Mustafa alimwangalia na kumpiga piga mgongoni kisha akamwambia, usijali, swala hilo litashughulikiwa kesho tu. Mustafa alimtia moyo na kuamini kabisa kuwa kwa nguvu alionayo lazima tutaweza kushughulika na Hizani kidogo tu kisha amrejeshe Adil. Mustafa, nawezaje kuamini mimi? Sina hakika na hilo, maana amesema kwamba lazima twende mahakamani ili tu tuweze kupewa taratibu. Mimi naogopa sana Mustafa. Na hofu na kila ambacho kitakachotokea. Adili ni mtoto, hawezi kabisa kushinda swali lolote lile mbele ya watu wengi na wazee wa makamo kama hakimu na wanasheria. Dr. Khairati alizidisha kilio. Hapana Khairati, itabidi uongee na mwanao awe mkweli. Asitoke kabisa kuniita baba mbele ya mahakama. Tafadhali sana. Mustafa alishauri kitu hicho ili kuweza kuepusha fujo jingine. Mustafa, kweli nimefanya hivyo sana lakini hakuwahi kabisa kunielewa. Huwaga anapiga kelele na kukuita baba hata kama akiwa ndotoni. Na ndio maana anapenda sana kutumia muda wake mwingi sana nawe Mustafa. Tutafanya nini sasa? Mustafa alihisi kupoteza akili yake aise. Mustafa, mimi sijui. Mimi sifahamu kabisa ambacho ninachokitaka ni mwanangu tu. Dr. Khairati alilia kwa uchungu sana. Mustafa aliona acha atafute mbinu zake.
Baadaye sana Dr. Ilati alikuwa amepitiwa na usingizi na Mustafa alimbeba na kumpeleka ndani ili akalale. Taratibu alikuwa tayari, nyumba ilikuwa kwenye mpangilio wake kama wa mwanzo tu, haipo tena kuzimu. Aliweza kumpeleka chumbani na kumleta taratibu. Alishika saa yake mkononi na kuangalia, mama we, ilikuwa ni saa 10:56. Ilibaki kidogo tu kupambazuke. Amefanya nini sasa? Anafaa kumwahi Saida kabla hajaamka. Alimwacha Dr. Ilati akiwa katika usingizi wa amani kabisa na haraka kama ametoka ndani ya nyumba ile, kisha akawasha gari yake na kulitoa pale. Akiwa kwenye gari simu yake iliita, aliyekuwa amempiga alikuwa ni kijana wake mwingine mbali kabisa na gharibi. Hello, aliitika mara moja. Kaka mkubwa, nilikuwa na shida muhimu zaidi na wewe hivi sasa. Kijana yule aliongea kwa haraka sana. Tukutane nyumbani. Aliongea na kutaka kuikata simu yake kabla ya kusitishwa. Ni muhimu sana kaka mkubwa. Kijana yule alikuwa ametoka katika kambi ya usalama wa familia Badru. Alimsitisha na hapo Mustafa akawa hana budi kuelekea huko. Kichwa chake kilikuwa kinamuuma kila alipokuwa anamkumbuka Saida ambaye alikuwa amemwacha kajilaza kitandani akiwa anamzuia asiondoke. Kisha akakumbuka juu Dr. Ilati mwenye matatizo makubwa zaidi. Da, aisee ni vibaya sana na ni kazi sana kuwa mtu mzima aisee. Alijikuta akiwa anazikumbuka nyakati ambazo alikuwa mdogo, bila shaka angemwona babake akiwa anahangaika na hata mama yake pia kupata msongo wa mawazo. Lakini alipokuwa anamtizama aliishia tu kucheka na kumgeuza yeye sehemu ya maliwazo. Angejiliwaza kwake. Hapo ndipo alielewa kwa nini Dr. Khairat alikuwa amefadhaika sana. Pamoja na yote ambayo alikuwa amejitokeza kwa kabisa kupitia kipindi kigumu kama hiki, kama hii siku ya leo. Ni raha sana kuwa mama na ukawa na mtoto. Kila dhoruba utaona jepesi ili kuweza kumlinda mwanao. Ila kama uko peke yako, kitu pekee cha kwanza itakuwa ni kuwaza tu kuchukua uhai wako. Ila kwa kuwa una mtoto, basi utalazimika kuweza kuishi ili kuweza kumjengea maisha ya baadaye mwanao au binti yako. Mustafa alihisi kumwonea huruma na kuahidi kumsaidia kwa vyote vile. Ndipo taswira ya furaha na tabasamu na amani ikawa imemjia akilini mwake na moyoni pia baada ya kumkumbuka Saida. Amekuwa ni mwanamke mzuri aliyekuwa anapambana ili kuweza kudumisha upendo, amani na furaha kwa kila aliyemzunguka. Mwanamke huyu kwa hakika anastahili tuzo ya upendo. Amemgeuza kila mtu kumpenda na kumthamini na kutambua maana halisi ya kujaliana. Ila bado amekuwa akimkosea tu. Kumbukumbu nzuri zilikuwa zinampeleka miaka kadhaa nyuma tangu akutane naye. Alikuwa mrembo sana na mdogo, mtundu na mchangamfu kupindukia. Alikuwa ujeuri usoni mwake, lakini kwenye moyo wake alikuwa ni mwenye moyo mkubwa sana. Ila ameishia kumuumiza siku za hivi karibuni kwa ajili ya sintofahamu. Kweli anastahili kupigwa makofi ya nguvu na Saida, lakini hawezi kumwacha Dr. Ilati mwenyewe hata kama Saida anamuhisi vibaya. Akiwa kwenye mazoezi kumwomba Saida msamaha mara mia, ndipo akagundua kuwa alikuwa amefika kwenye lango kuu la kambi ya usalama wa Badru. Alisimamisha gari na kutoka nje. Wakati huo jua lilikuwa limechomozea kabisa. Aliongoza njia mpaka ndani ya kambi hiyo na kukaribishwa na walinzi kadhaa waliokuwepo. Alikaa mezani na hapo mtu aliyekuwa amemhitaji akajitokeza. Alikuwa ni mwanaume mkubwa kiasi mwenye makamo ya miaka 45 hivi. Alikuwa smart na akaonekana shupavu kwa kiwango kikubwa sana. Alikaa kwenye kiti baada ya kumsalimia Mustafa, na hapo watu wengine wengi walijitoa hapo na kuacha wawili. Tuna taarifa kamili juu ya kaka Azila Badru. Yeye sio salama hata kidogo. Unafaa muondoe kabla hakujatokea maafa. Mwanaume aliongea na kumkabidhi Mustafa dokumenti nyingi sana ambazo Mustafa alikuwa amezitazama kwa kina na kubaki hoi. Yaani alibaki haamini kabisa kama Azila anafaa kabisa kuitwa kaka yake. Hapo mwanzo alikuwa amepanga kumkalia kimya kwa sababu alikuwa na ile kaundugu fulani hivi kidogo, lakini hili alivumilia kabisa. Mna hakika ni Hazrat Badru? Mustafa aliuliza kwa hofu kubwa sana. Ndiyo, uchafu tunaoendelea, hata hali ya Maulidi yeye ndo bosi. Wewe kumuua Mama Shaima yeye ndo kuadi. Kifo chake yeye ndo mhusika. Bwasha yupo chini yake na anapokea amri zake, na hata anatafuta watu wengine karibu yake. Unafaa kumpoteza mtu huyo, ataribu vijana wengi. Kaka mkubwa, tazama hali ya Maulidi Badru. Kiufupi, mwanaume huyu alitumia sauti isiyoeleweka kuweza kufafanua, lakini alionekanika kuwa na uchungu sana. Azraji Badru. Mustafa alikasirika sana. Ni kweli kwamba alikuwa ametambua mabaya yake yote, lakini asingeweza kusema kitu, kwani Azraji alionekanika ni bora katika maamuzi zaidi yake yeye. Majira ya saa 3 Saida alikuwa bado amejikalia chini na kimya kabisa akiwa chumbani kwake. Hakuna siku ambayo alikuwa amelia kama hiyo.
Hakupata hata usingizi kiasi kwamba hata kichwa kilianza kumuuma. Alisikia sauti ya mwanaume na mwanamke wakiwa wanaongea kutokea kwenye uwazi wa mlango. Hajatoka chumbani kwake? Ndio bwana Badru. Nahisi kama ana tatizo. Usijali, nitamuona. Kisha akawa amesikia hatua za viatu vikiwa vinapiga juu. Saida alitamani kuinuka lakini hakuweza. Mustafa alifungua mlango na kushtuka baada ya kukutana na kikombe kilichokuwa kimevunjika. Alibaki ameganda huku akiwa anaangaza chumba hicho kilivyo. Aliweza kuona chumba hakipo kwenye mpangilio hata kidogo. Saida alishtuka baada ya kumuona Saida akiwa amejikalia tu chini ukutani huku akiwa amekumbatia magoti yake tu akiwa anaonekana kuvimba macho yake na kuwa mekundu sana. Hata mishipa ya kichwa chake ilikuwa ni vibaya sana. Mke wangu, Saida hakuweza hata kusikitika. Ni please nielewe, sikuwa sehemu mbaya. Mustafa alijitahidi kuongea naye ili amsikilize lakini Saida hakujibu kitu. Saida alibaki tu akiwa amekaa pale pale kimya. Utakaa kimya mpaka saa ngapi mke wangu? Usinipe tabu. Saida alijisikia kumzaba kofi Mustafa na kuchelewa kufanya hivyo. Ida, Mustafa alibaki kwenye butwaa bila hata kuamini kilichotokea. Kitu pekee naweza kutamka kwako Mustafa Badru, nahitaji kuacha huru. Saida alifoka na hapo aliinuka na kutoka chini na kusimama juu. Mustafa kuelewa alikuwa amechuchumaa karibu yake, ilibidi ainuke pia. Uhuru upi ambao alikuwa anautaka? Mwanamke huyu amempa mahaba mazito usiku wa kuamkia siku hiyo, lakini tayari ameamua kutoa maneno kama hayo. Ida, unaongea nini wewe? Sikuwa nimeenda sehemu mbaya mke wangu. Kusema ukweli mimi nilikuwa nimeenda kwenye kambi ya... Alishindwa kuongea kwani Saida alimshushia kofi jingine usoni. Naweza kuwa kimya. Naweza kuwa napuuza kila vituko vyako Mustafa, lakini mimi sio mjinga. Nahitaji uzima Mustafa Badru. Kitu pekee nahitaji kutoka kwako ni kuacha huru na mwanamke wako. Mustafa alihisi kama vile amepigwa na maji ya baridi kwenye uti wa mgongo. Alimwangalia Saida kwa sura isiyokuwa na hatia, lakini Saida alikuwa na sura ya hasira kana kwamba angetaka basi angeweza kummeza kabisa. Ida, unaweza kunisikiliza kidogo? Kiukweli nilikuwa nimeenda kumuona lakini ana wakati mgumu sana. Yule ni Muzda. Saida alifoka, Mustafa kakaa kimya. Yule ni Mariam. Ni Hafsat yule. Saida alipiga teke kiti ambacho kilikuwa kipo karibu yake. Hakuwa amevaa viatu hivyo alihisi kujiumiza mguu wake. Ida, Mustafa alisogea na kumgusa Saida, alimsukuma mbali. Mustafa alibaki haelewi afanye kitu gani. Haelewi kwa nini anamweka mke wake kwenye wakati mgumu hivi. Sitaki unafiki wako Mustafa Badru. Kitu pekee ambacho nahitaji kama msaada wako ni talaka yangu. Sauti ya radi kubwa sana ilipenya vyema kabisa kwenye masikio ya Mustafa. Alibaki kwanza amepigwa na kimya kizito kisichoeleweka. Yaani alikuwa amesikia kauli gani kutoka kwa Saida? Talaka? Au una matatizo gani? Mustafa alifoka kwa hasira, macho yake alikuwa yamegeuka mekundu. Mishipa ya kichwa chake ilikuwa imekakamaa kweli kweli. Hivi Saida alikuwa amerukwa na akili? Ndio, na matatizo ya moyo Mustafa. Sitaki kufa kwa wivu wa kusalitiwa siku moja. Naomba talaka yangu. Saida alitoa sauti kubwa sana. Mustafa alikuwa ameshindwa kujizuia na kumzaba kofi kubwa usoni. Saida alishuka chini moja kwa moja kwa uzito wa kofi ambalo lilikuwa limetoka kwenye uso wake. Alibaki akiwa analia tu kwa kufikiria kofi hilo lilikuwa limetoka kwake. Hivi amefanyiwa hivi? Amepigwa kama alikuwa kakosea? Mustafa hakumwacha hapo chini alipokuwa. Aliweza kumshika mabega yake kwa nguvu sana kwa akiwa anambinya. Saida alisema maumivu na kubaki kwa anahisi kama vile alikuwa ananyanyaswa sana kwa kufanyiwa hivyo. Mustafa alikubali bora kumuumiza kimwili kuliko alichokuwa anataka Saida, kwani kitakuwa ni maumivu pande zote mbili. Yeye ataumia sana, hata Saida pia ataumia. Sio rahisi kabisa kuweza kuachana ingali walikuwa wanapendana. Mustafa, kwa nini unanifanyia hivi? Sura ya Saida yenye mkanganyiko ilikuwa ni nyekundu zaidi na kuvimba kupita kiasi. Wewe sio mjinga Saida. Wewe ni mwanamke ambaye siku zote nimeishi nikiwa najivunia kwa naye. Kwa nini unakuwa ni dhaifu kiasi hiki? Inabidi labda utakufa kwa wivu. Vipi kuhusu mimi? Nitastahimili kuweza kuishi bila wewe? Mustafa alifoka na kuona sasa huyu mke wake amevuka mipaka kupita kiasi. Aliwaza usiku kucha na kuona talaka ndo kitu pekee ambacho angeweza kukitaka. Saida alianza kulia na moyo wake ukazidi kumuuma. Akakumbuka mambo mengi sana baina yake yeye na mume wake. Kwa kweli yeye moyo wake ni mdhaifu, alikuwa anampenda sana Mustafa siku ya kwanza tulipokuwa amemuona.
Hivi anawezaje kuvumilia kumuona akiwa na mwanamke mwingine? Alikumbuka namna jinsi alivyokuwa amemwacha usiku kitandani na kwenda kwa mwanamke mwingine. Mustafa, niache. Saida alipiga kelele. Mustafa hakuwa tayari kumwachia. Alibaki kama amemshika tu, wote kwa pamoja wakiwa na sura ilizochanganyikiwa. Mustafa, bado niachie. Kitu ambacho naomba kwa Mungu, hata nikipata nafasi ya kuishi tena basi nisiwahi kabisa kukutana na wewe fedhuli mkubwa. Saida alipiga kelele huku akiwa anamsukuma Mustafa, lakini Mustafa hakuwa tayari kabisa kumwachia. Saida kaa kimya. Mustafa alichanganyikiwa, hivi amfanye nini huyu mwanamke asiyekuwa na haya? Anawaza nini labda? Anaweza kuachana naye? Alifikiria nini kwenye huo ubongo wake mdogo? Alimwachia taratibu baada ya kuona ukimya umechukua nafasi yake. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kuongea kitu, maana kila mmoja wao aligeuka kuwa ibilisi kwa muda huo. Mmoja alikuwa anatamani kuachika, mwingine alikuwa anachukia kuachwa. Saida baada ya kuachiwa alifungua kabati akitafuta nguo kisha akawa ameingia bafuni kuoga. Mustafa alipoiona kasi ya Saida akajua kabisa hapa huyu mwanamke ana shida ya kumtoroka. Kitu pekee ambacho alikuwa anaweza kufanya ilikuwa ni kutoka nje ya chumba na kumfungia chumbani. Mustafa aliangalia sana akaona kwamba ulikuwa ni muda wa kwenda kushughulika na kumpata Adil na sio wakati wa kuweza kuhangaika na Saida. Mwanamke amekuwa kichaa, yani anawaza kuachika kirahisi tu, nadhani kabisa kwamba atamuacha. Mustafa alikuwa na hasira kiasi kwamba alipigana na kila alichokuwa anakiona nacho mbele yake. Asia alimuona na kukosa aseme nini. Bi mdogo alipata wasiwasi kwani Saida hakuwa ametoka chumbani kuanzia asubuhi. Achana naye na usisubutu kabisa kusogea karibu na mlango wake, umeelewa? Mustafa aliunguruma na kumtishia amani Asia ambaye hakuweza kabisa kuuliza kitu. Mustafa alipita taratibu mpaka nje na kukutana na Garibu ambaye alikuwa tayari kabisa kutoka naye. Saida chumbani alichanganyikiwa baada ya kukuta mlango umefungwa. Madirisha yalikuwa yamefungwa ipasavyo, yani hamna kutoka hata kupita dirishani. Ndani kulikuwa kuna AC hapo, kama atahitaji hewa atawasha. Hahitaji kwenda popote pale mpaka Mustafa arejee. Mustafa, wewe shetani, fungua mlango. Saida alianza kupiga kelele upya. Kwa kweli alikuwa anahisi kama vile atakufa. Kila alipokuwa anakumbuka kwamba usiku wa jana yake hakulala, alikesha akimlilia Mustafa bado, na sasa hivi tena kafungiwa chumbani. Saida alipagawa na kubaki akipiga kelele za bila msaada. Asia alitamani kuweza kusogea pale mlangoni, lakini alikumbuka kwamba alikuwa amezuiliwa. Sasa afanye nini? Bi mdogo wake hakuwa ametoka chumbani toka asubuhi, yani abaki tu chumbani mpaka kaka mkubwa atakaporejea. Vipi akichelewa kurejea nyumbani je? Mustafa aliwasili katika kampuni moja maarufu ya wanasheria mahili sana walikuwa wamekuja kuipambania kesi nchini. Alikutana na mwanasheria mmoja ambaye alikuwa anamwamini kupita maelezo. Lakini bahati mbaya mwanasheria huyo hakuwa mwanasheria wa masuala ya ndoa na talaka. Gerard, Mustafa akiwa ameshikilia kikombe cha kahawa. Nitakutafutia Bwana Badru, nadhani kwamba unaniamini. Gerard alikuwa ni mwanasheria wa Mustafa, ila hakuwa mtu ambaye alikuwa anahusika na masuala ya ndoa. Yeye alikuwa anajihusisha zaidi na sheria ya biashara na mambo mengine tu ya kifedha. Nadhani umeelewa uhalisia. Mustafa alikuwa amemuelezea kila jambo ambalo lilikuwa kinagaubaga, na Gerard akamwambia asiwaze kabisa, anamuelewa. Kisha wakapanga ni mwanasheria gani ambaye atakamtafutia. Hakuchelewa kumtafuta mapema tu alikuwa amempata na Mustafa kama ameanza mawasiliano naye. Majira ya saa 9 mchana Mustafa Badru alikutana na mwanasheria mmoja mdogo wa kike. Makamu yake ni kama ya mke wake Saida. Alikuwa akijiamini kupita kiasi na hakutetemeshwa kabisa na utanashati wa Mustafa kama walivyokuwa wanawake wengine. Usijali Bwana Badru, hilo swala dogo sana ambalo naweza kulishughulikia, nikutanishe tu kwanza na huyo mwanamke wako. Alikuwa ni mwanadada alikuwa anaitwa Lilian James Masele. Hapana, sio mwanamke wangu, ni rafiki yangu. Mustafa alipinga haraka sana waziwazi. Lilian akapata aibu kidogo, ila haikujalisha kwani hakuwa akifahamu. Oh, samahani Bwana Badru. Aliomba msamaha na kupewa taarifa zote muhimu. Sawa. Ni vyema zaidi nikutana na mtoto pia. Lilian alikuwa ameomba hilo baada ya kuweza kukutanishwa na Dr. Hairat. Mtoto wamemzuia kukutana naye, hata sijui wamemweka wapi. Ni kama vile imechanganyikiwa ise. Dr. Hairat alikuwa amejibu kwa mfadhaiko kabisa. Kwa hilo Mustafa alimuonea huruma mpaka basi. Usijali, hakuna sheria ya hivyo katika huu ulimwengu. Sasa tunafaa kuweza kwenda kukutana na mtoto wako. Bi Masele alikuwa akijiamini sana. Hii ikawa inampa matumaini Dr. Hairat. Mustafa alitazama wakati aligundua ilikuwa ni saa 11:02. Alikumbuka alimwacha Saida chumbani na toka asubuhi hakuwa amekula wala kunywa chochote kile. Hey, I say, huu ni ukatili uliopitiliza kumfanyia kwa mara nyingine tena.
Ailati, kwa sasa hivi upo na mtu salama na anayeaminika, inabidi ushikamane naye. Kuna jambo la muhimu sana nataka kwenda kufanya. Mustafa aliwaga kwa mfumo huo. Hatutamuona Adil. Dr. Ailati alitamani kuandamana naye hata wakati huu ili akamuone mwanae asijisikie upweke. Sio kwa wakati huu, Mustafa alijibu bila hata kujali, na hilo lilimuumiza Dr. Ailati. Na Bi Lilian akahisi kabisa kama kuna sintofahamu kati yao. Nafaa kumwahi mke wangu, sijamwacha kwenye mazingira salama, Mustafa alijibu na kuacha hapo. Dr. Ailati akabinya midomo yake kimya kimya. Unampenda? Lilian aligonga kwenye kidonda cha Dr. Ailati kikiwa kimepigwa ganzi. Hapana, yeye ni rafiki tu, rafiki wa karibu, Dr. Ailati alijibu na kuendelea tu kutumia kinywaji. Sawa. Lilian hakuwa mjinga, aliona macho ya Mustafa na akajua kabisa ana nia safi kama rafiki, huku Ailati akiwa na macho ya wizi kama ana nia fulani hivi sio kunaeleweka, akimtazama Mustafa. Hakika mke wa Mustafa ana kazi. Walimaliza kutumia kahawa na wakaongozana kwenda kuonana na mtoto. Majira ya saa 12 jioni Mustafa aliwasili katika jengo lake akiwa na Gharibi. Alimkuta Asia akiwa anazunguka tu pale sebuleni bila kukoma huku akitetemeka sana. Kuna nini? Mbona umeshindwa kutulia? Saida yuko wapi? Mustafa alimuuliza maswali matatu kwa wakati mmoja. Asia alihisi kuchanganyikiwa. Sio yeye alimwambia kwamba asisogelee mlango wa chumba. Bwana Badru, bi mdogo bado yupo chumbani, Asia alijibu akiwa anatetemeka. Kwa kweli moyo wake haukuwa na amani. Gharibi alimtizama msichana huyo na kugundua kabisa ana wakati mgumu kwa sasa hivi. Sio siri, alikuwa anamuonea huruma sana. Nini? Ina maana kwamba hukumfungulia hata ukampatia chakula? Mustafa alikoroma na kuanza kupanda ngazi haraka haraka na Asia alimfuata nyuma. Gharibu haraka alikuwa ameshika mkono wa Asia na kumvuta nyuma akamweka karibu yake. Akiwa kamshika kiuno. Kitendo cha ghafla kilimpa hisia mchanganyiko wa Asia ambaye alikuwa haelewi kilichokuwa kinaendelea ndani ya dakika 0. Ina maana kwamba alikuwa ameshikwa wapi? Ndio alikumbuka kwamba mkono wa Gharibu ulikuwa hapo kiunoni mwake. Wewe. Alimsukuma haraka sana huku Gharibu akiwa anajishtukia na kukaa kimya. Kwa nini kama wazani mpaka kumshika kiunoni? Lakini zilikuwa ni hisia nzuri bwana. Moyoni alitabasamu. Kwa nini unanizuia? Nafaa kujua hali ya bi mdogo, Asia alilalamika. Sio sasa hivi, wana ugomvi usiostahimilika hao, Gharibi alimjibu bila utulivu. Asia alishindwa kabisa hata kuongea aongee nini. Kwani hata mwenyewe alikuwa anahisi hivyo kwa wana ugomvi mkubwa usiostahimilika. Alimwangalia Gharibi kwa aibu na kubaki akiwa haelewi anafaa kufanya nini. Alitaka kuondoka na Gharibi akawa amewaza kuondoka. Asia aligeuka upande aliopo Gharibu na Gharibi akageuka upande aliopo Asia. Bahati mbaya alikungana. Ai, Asia alalamika akishika paji la uso wake lilokuwa limejigonga kwenye kifua cha Gharibu. Nahisi njaa. Nadhani kabisa kuna chakula. Gharibu ili kuondoa mzozo ilibidi aombe chakula. Sawa sawa, Asia alijibu mara mbili na kuondoka kimya kimya. Nini ambacho kilikuwa kimemkuta hizi siku za karibuni? Alijiona mjinga sana. Mustafa chumbani alishtuka kumkuta Saida akiwa kajiumiza na vipande vya kioo cha kujipambia, dressing table. Alikuwa amejikata mkononi mwake na kuiacha damu itoke yenyewe. Saida! Mustafa alishtuka akahisi kupagawa, kwani huyu mwanamke alikuwa anataka kufanya nini? Kujiua? Ati? Hey. Mustafa alimwangalia na kuona sasa huyu anataka kuchezeka. Hivi anawezaje kufikia hatua kama hiyo? Una kichawi mwanamke? Mustafa alilalamika akiwa haelewi afanye nini. Kama unanipenda sana, nipeleke hospitali, Saida alimwambia akiwa anahema kwa nguvu na damu nyingi zilikuwa zimemtoka tayari. Kwa kweli hakuwa na nia ya kuweza kujiua, ila alikuwa anataka kukaa mbali naye, kwani alikuwa anazidi kuumizwa naye kila wakati. Wewe una wazimu Saida. Kwa nini umefanya hivi? Mustafa alikuwa anahisi kukata tamaa kabisa, ina maana wivu ndio ambao umempelekea hivi. Ndio Mustafa, nina wazimu. Saida hakuweza hata kujisogeza, lakini bado alikuwa anaongea maneno yasiyoeleweka. Mustafa aliweza kutafuta boksi la huduma ya kwanza na kuanza kumtibia, kwani alijua kabisa vyema kutoa huduma ndogo kama hizo. Isitoshe ni nani? Licha ya kwamba ni mfanyabiashara mkubwa bado ni daktari. Mustafa, sitaki unitibie, nipeleke hospitali. Saida aliunguruma, lakini hakuwa na sauti ya juu. Mustafa hakuweza kujali sauti yake. Alichokuwa anahitaji kwake ilikuwa ni uzima tu. Mustafa alijitahidi kuweza kufunga majeraha ya Saida na kuhakikisha kwamba anamfunga vizuri. Saida hakutaka huduma yake, alikuwa anataka kwenda hospitali. Kitu pekee alichokifanya ilikuwa ni kufungua haraka sana alipokuwa amefungwa. Nimesema sitaki huduma yako Mustafa Badru. Mustafa alihisi kumpiga, lakini uso wake mzima ulikuwa umevimba na kuwa mwekundu kwa sababu yake yeye. Hakuweza kabisa kufanya kitu zaidi ya kuweza kumwacha kitandani na kumchoma tu sindano ya usingizi. Saida alitulia tuli baada ya sindano. Kwa nini umekuwa mchachu kama ndimu? Kwa nini umekuwa mchachu kama ndimu? Kwa nini umekuwa mbaya kiasi hicho kwako Saida? Mustafa alijionea huruma.
Aliweza kumtibu vizuri na kumuita Asia aje asafishe chumba kwani yeye hakuwa anaweza kabisa. Majira ya saa 4 usiku Saida aliamka usingizini akiwa amechoka sana. Alijiangalia mkononi mwake aligundua kwamba alikuwa amefanyia matibabu. Akatazama mazingira ya ndani akagundua kwamba alikuwa bado yuko pale pale, hakuwa hospitali. Kwa hiyo juhudi zake zote zimeenda bure. Hana namna ya kuweza kufanya ili kuweza kumtoroka Mustafa. Mustafa Badru, wa shetani. Saida alipiga kelele na kukaa kitandani akiwa anatamani kummeza. Ndipo mlango ulifunguliwa na taratibu kichwa kidogo cha mtoto wa kike na mrembo kama malaika kikajitokeza. Saida alishtuka, ina maana kwamba Shaima alikuwa amekuja hapa. Shaima, mama. Shaima haraka sana kapanda kitandani na kwenda kumkumbatia Saida. Alibaki bila usemi. Mama, nini niki? Shaima alishika mkono wake na kubaki kana muonea huruma. Mpenzi, ni kidonda kidogo tu. Saida alimjibu Shaima ambaye alikuwa yupo kwenye mapaja yake. Ndio wakati ambao Shaima alipata kuona uso mzuri wa mamake ukiwa umevimba kama andazi. Mama, kwa nini uso wako umeumuka kama vile mikate ya Bibi Mustafa? Saida alikuwa na maumivu lakini alihisi kucheka. Ina maana kwamba aliumuka kama mkate wa Bibi Mustafa kweli? Nilikuwa nalia nikiwakumbuka ndio maana. Saida alimjibu hivyo. Shaima akahisi hatia. Mama pole, kwa nini sasa baba amechelewa kabisa kutuleta kwako? Shaima akalalamika. Baba ndo kawaleta? Saida hakuamini hilo. Ndio, amekuja nyumbani akatuchukua mimi, Kimu, Hudihudi pamoja na nguo zetu na vitu vyetu na vya kwako pia na vya kwake pia vya muhimu. Shaima alijibu bila shida kabisa. Huyu Mustafa na maana gani? Ina maana wangehamia huko jumla? Saida hakuweza kabisa kuelewa haraka haraka. Baba amesema eti tutakaa hapo kwa muda tu. Shaima alijibu bila hata kusita. Mama, twende tukale, mimi nina njaa. Shaima alideka mbele ya Saida. Saida hakuwa na budi zaidi ya kuweza kuamka akiwa na binti yake tu aliyekuwa amekataa kubebwa eti atamuumiza mkono wake. Sawa mama, twenzetu. Saida alijibu bila hata shida na kuhisi huu mchezo wa Mustafa wa kinafiki huu. Kwa kuwa alikuwa ameomba talaka asubuhi, basi sasa hii ameamua kuweza kuwatumia watoto ili asahau kabisa nia yake. Akiwa amefeli jambo liko pale pale, lazima aondokane kabisa na huyu mwanaume kwa kweli aise. Hataki kuumizwa kila siku. Mwanaume anaenda kukutana na mwanamke wake huko faraga kisa tu ana matatizo. Kwani yule ni ndugu yake? Walipotoka nje ya chumba na kufika kwenye ngazi, aliweza kumuona Mustafa akiwa anacheza na mwanae wa kiume ambaye alikuwa ni Kim. Kwa kweli walikuwa na furaha sana, lakini Kim alipomwona mama yake alikimbia mara moja kabisa kwa kirukaruka na kumfuata, na Mustafa kabaki anamwangalia tu mwanamke mwenye uso mpole na mnyonge sana. Kwa kweli alimkosea, hakufaa kumpiga. Kwa nini alikuwa anamuumiza kila wakati? Bi mdogo Asia alitamani kuweza kumfuata kwa huruma, ila Mustafa akamwangalia kwa jicho moja baya sana. Kwa alimwambia ole wako usogee. Asia alitulia kimya. Kim alimfikia Saida na kumlaki, na hapo Saida alisalimiana naye kwa kucheza kisha kama amesogea pale mezani. Bi mdogo, ule vizuri sasa, watoto watapendezwa zaidi wakiona kama nakula. Saida alimwangalia Asia na kuona hata Asia anachochea tu yeye kuendelea kupuuza tu mambo kila wakati. Mustafa alikaa kiti cha karibu na Saida akiwa anamwangalia, lakini Saida hakumtupia hata jicho kabisa. Saida na watoto walikuwa wanazidi kula huku Saida akiwa anawalisha watoto hao wazuri na wadogo wenye yeye alikula kiasi kidogo. Mustafa alishindwa kabisa kula kwani ladha ya chakula hiki ilimnyima raha tumboni kwake. Labda kama angelikuwa amepika Saida alitamani kuongea naye hata aombe tu kupikiwa, lakini we alishindwa hata kulingana na hali ambayo alikuwa nayo. Ndipo aliwasili Galibu na kusimama kando ya mlango kabisa. Mustafa alipomuona aliinuka na kwenda kukutana naye moja kwa moja. Saida aliwatizama akakosa la kusema. Muda wote alikuwa anahisi labda walikuwa wakimzungumzia Dr. Irati. Alikumbuka jana kwenye gari alikuwa amelewa na usingizi, ndipo aliposikia Mustafa akilalamika juu ya gari kubadili ratiba yake ya kwenda kukutana na Dr. Irati. Kwa hiyo akaamua kuigiza kulewa ila hakuwa amelewa. Alihisi labda Mustafa ataondoka, lakini mwisho wa siku alimwacha kitandani usiku wa manane na kuenda kukutana naye. Mama, uso wako umekuwaje? Kim alikuwa na sura ngumu ya hasira kidogo alipokuwa amemtazama uso mama yake. Umeumia kidogo. Nani kakuumiza? Kim hakuweza kusubiri kuuliza hilo swali. Kwa kweli watu wa Saida hawakufurahi kabisa maishani mwao kuona mama yao akiwa na matatizo lolote lile. Kim, mama alikuwa ametumisi sana hadi akalia. Mama anatupenda sana na hawezi kabisa kufanya chochote kile bila sisi. Shaima alijibu kwa ujasiri na kumfanya Kim akae kimya na aache kabisa kuuliza maswali mengi. Mustafa alikuwa akizungumza na Ghalib na mada yao kubwa ilikuwa ni Dr. Irati. Bila shaka masikio ya Saida yalikuwa yako sahihi sana. Kwa hiyo ameonana na mtoto wake? Ndio, na kesho ndo kesi inasikilizwa.
Ila leo hajapewa mtu kuondoka naye. Wamesema kwamba asubiri kesi ishe kwani ana utata mwingi sana yeye ndo mwenye makosa. Gharibi alijibu bila kusita. Kwani Azraji anataka nini kwenye maisha? Mustafa alitamani amuumbue Azraji mara moja, lakini hakutaka hivyo. Akaamua kuvuta subira mpaka siku ambayo atakabidhiwa kiti kama mrithi mkuu na msimamizi wa kwanza wa familia Badru. Hapo bila shaka atamtimulia mbali Azraji. Kwa sasa hivi hataki kumuonyesha kabisa kwamba amekuwa chochote kile. Azraji na Dr. Izani walikuwa wamekutana kimya kimya kwa Azraji na kuongea kwao. Dr. Izani alikuwa na furaha kwani mchongo wake ulikuwa unaenda kutiki na ameweza kabisa kumiumbisha Mustafa na Dr. Ilati kwa wakati huo huo mmoja. Inabidi uwahi kurejea kwako sasa. Huna haja kuweza kukutana na mimi kila wakati, huenda labda tunafuatiliwa. Hapo Izani alibaki kimya. Ni kweli hii dunia haina usawa, yani watu wema tunaishi kwa mashaka sana huku waovu wakiwa wanadunda barabarani. Izani alilalamika. Sio lazima wote tupate haki sawa, kila mtu kazaliwa na karama yake. Tumia akili. Hapo Azraji alijiona kwamba yeye ndo ambaye hatendewi haki kabisa katika maisha haya. Lakini sawa, taratibu atarekebisha kila jambo. Sawa bwana Badru, mimi nitaondoka basi. Dr. Izani aliinuka na kuanza kuondoka zake taratibu. Baada ya Dr. Izani kuondoka, simu ya Azraji iliita. Alipokuwa ametazama kwenye kioo cha simu yake, aliona neno mama. Alisoma akakunja uso wake na baadaye kidogo akajiweka sawa na kuongea kwa sauti ya kubembeleza. Mama, usiku huu. Azraji Badru, na kuona kijana mtulivu, mnyenyekevu na mpole, unawezaje kuwa na makucha makali hivi? Bishaima alifoka kwa mafumbo na kumshtua Azraji aliyezani kwamba ameshtukiwa, akabaki njia panda. Huyu mwanamke anawaza nini juu yake? Hapo ndipo tunaishia katika sehemu ya 7. Kwani mama wa kuita Mama Mustafa kagundua nini kwa Azraji mpaka ameweka na makucha makali kiasi hicho ya yapi labda? Tutajua katika sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 8 ya msimu wa pili huu msikilizaji. Mimi director ni mtunzi ni Sumaya Mwendo. Tunaendelea kuenjoy na simulizi tamu kweli kweli. Usikose kwa pamoja nami katika sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 8. Bye bye.